Mungu. Basi napenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii, kwa namna ambavyo Mungu ameweza kutusaidia kwa kiwango hiki. Bila shaka kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
Mbona washangaa njiani, mbona warejea nyuma, warudi tena gizani,
Kumcha Mungu ni chanzo cha kuwa na akili. Tunajaribu kufanya vitu vya aina mbalimbali au vya aina tofauti tofauti. Nikiwa niko katika mazingira haya ya nyumbani kwangu hapa, tumejaribu kudesign na mainjinia, nafanya kazi na mainjinia wakubwa.
alimo kutoa Bwana.
Kwa mfano kitu kama hiki
Mbona washangaa njiani,
hiki unaweza ukapiga aidha ofisini,
mbona warejea nyuma, warudi tena gizani,
aidha unaweza ukapiga studio, mazingira mbalimbali unaweza ukapiga ukaamua design hivi. Kwa hiyo huwa niko na mtaalamu hapa aliye design kitu hiki.
alimo kutoa Bwana,
Mimi naamini hivi vitu vishazoeleka kuonekana katika maeneo fulani, aidha ni sehemu za mabaa, lakini leo hii hapa haiwezekani kitu ambacho kizuri kikaonekana sehemu ya vilevi tu.
warudi tena gizani, alimo kutoa Bwana, warudi tena gizani, alimo kutoa Bwana.
Leo tunafanya hivi vitu mpaka mazingira ya nyumbani, ndani, ofisini, mazingira yote ukitaka kuyafanya bora, sebuleni. Kwa hiyo tunafanya vitu kama hivi. Kwa hii ni designer ambayo imedesigniwa. Ukitaka kuweka hii sehemu ya nguo tufanye sehemu ya nguo ambayo unaweza ukaitumia kwa namna unavyotaka wewe, yani kwa upendo wako unavyotaka.
Ni ya bure yote haya uliyofunzwa ya Mungu ni bure, amekufia Bwana Yesu kwa uchungu.
Kwa hiyo ni kitu fulani hivi amazing sana tumetumia katika mazingira haya. Tunaamini hata wewe utakapokuwa unakitazama utajifunza jambo, utajifunza jambo katika mazingira kama haya.
Ni ya bure yote haya
Na pia tutaishia tu hapa, hata katika mazingira ya dari la juu, kama unavyoona hizi taa ni taa fulani ambazo zimewekwa, taa fulani za kisasa sana, sio taa za kawaida, ni taa fulani za kisasa mno ambazo zimewekwa katika mazingira haya kwa ajili ya
uliyofunzwa ya Mungu ni bure, amekufia Bwana Yesu kwa uchungu.
sasa kulingana na mazingira yalivyo hapa, hizi ni taa ambazo si bei ghali sana, unaweza kuogopea mbali, lakini ni vitu ambavyo kwa mtu yeyote hali ya chini una uwezo wa kufanya.
Ni bure amekufia Bwana Yesu kwa uchungu.
Kwa mfano kama hili dari, hili dari hapa limepigwa, si gharama kubwa, ni gharama ndogo kabisa ambazo zime hazija, yaani mtu hali yoyote hali ya chini unaweza ukapiga dari kama hiyo.
Ni bure amekufia Bwana Yesu kwa uchungu.
Kwa lakini ni vitu ambavyo tunaendelea navyo, hatujaishia hapa. Huu ni mwanzo tu, tumejaribu kufanya. Tutapaka rangi katika mazingira haya yaliyobaki haya, na hapa chini tutaweka mamawe.
Watia Kristo wangu, kwa maneno yake pia,
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana anayetupa akili, maarifa na uwezo wa kufanya hivi vitu.